Basi habari za wakati huu, naomba niwakaribishe tena katika chaneli yetu ambayo tunaenda kuangalia udhaifu wa 4-3-3 formation. 4-3-3 formation si kwamba ina faida tu, no, pia kuna wakati mwingine inaweza kuwa ina udhaifu, inaweza kuwa ina madhara. Kwa hiyo ni vizuri ukafahamu udhaifu wa 4-3-3 formation, we kama shabiki, we kama mchezaji, we kama kocha, ili uwe fit katika maeneo yote. Si kwamba unajua tu 4-3-3 inafanyaje kazi, no. Unatakiwa ujue 4-3-3 inafanyaje kazi, 4-3-3 ina nguvu wapi na ina udhaifu wapi. Kwa kama hujasubscribe channel yetu, naomba uweze kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu, kuliko kusubiri kusearch kila siku kuingia YouTube kusearch CoachPoint TZ, CoachPoint TZ. Of course inasumbua, lakini ukiwa unapata notification inakuwa tu rahisi kuingia katika video zetu na kuelewa. Kumbuka huwezi kuangalia video moja ukaelewa. Vitu hivi vinaenda ni in series. Ukiona hii pia angalia nyingine inayofuata ili uweze kuelewa zaidi mfumo huu. Kwa hiyo udhaifu sawa wa 4-3-3 formation tunaenda kuangalia. Pia kama nilivyokuambia, usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe kwanza kupata video hii. Kwa udhaifu huo, namba moja, wapinzani wanaweza kutumia nafasi zilizoachwa na wachezaji wa pembeni au wings ambao wanaweza kuwa ni wing backs au wing forward. Kwa hiyo ni kwamba mfumo huu ni mzuri ndio, lakini mfumo ambao hasa beki wa pembeni wanapopanda nafasi ile huwa inabaki wazi, kwa sababu beki ni wanne. Kwa wakipanda wawili mbele, beki wanabaki watatu. Wanabaki beki wawili tu, sorry, wanabaki beki wawili. Wakishabaki beki wawili, wale beki wawili wanakuwa hawana nguvu ya kukaa kote. Kwa hiyo ile nafasi iliyoachwa wazi ile na beki wa pembeni inaweza kuwa ni udhaifu wa wapinzani wakaweza kutumia na kuweza kutengeneza mashambulizi yao. Kwa ni vizuri kufuata majukumu ya wachezaji, tutaenda kuyaangalia mbele kwa kila mchezaji ili kuweza kuepukana na udhaifu huu. Kingine, timu inaweza kutolewa nje ya umbo lake kwa makosa ya mchezaji mmoja. Kwa hiyo ikitokea mchezaji mmoja na makosa, mchezaji mmoja amekosea, timu nzima inaenda kuwa affected kwa sababu ni mfumo ambao unaenda kipattern. Namba moja kama goalkeeper atakachokifanya inatakiwa namba 9 ajue afanye nini wakati kipa anafanya hivi. Kwa hiyo ikitokea mmoja akazingua, basi timu nzima inaenda kuwa affected kimfumo. Kwa hiyo wapinzani wanaweza kutumia udhaifu huo. Kingine, kuwa katika hatari zaidi pale timu pinzani inapotumia mipira mirefu, yaani crosses. Kwa kuna wakati timu inatumia crosses, kwa mfano kuna timu inafahamu mfumo wa 4-3-3 inajua kutumia nafasi iliyoachwa na beki wa pembeni. Kwa wachezaji wao wa pembeni wataweza kuingia katika zile nafasi zilizoachwa wazi na kuweza kupiga cross ndani ya box letu. Kwa hiyo ili kuweza sisi sasa na mfumo wetu wa 4-3-3 kuweza kuepukana na hicho, inahitaji kuweza kubana nafasi zile wasiweze kuweza kuwazuia wasije wakapiga hizo cross. Kwa cross inaweza kuwa ni point moja wapo ambayo katika udhaifu kwa timu pinzani ikawa ni faida. Kingine, mfumo unahitaji timu yenye nguvu, fitness, au wachezaji wenye nguvu, wenye fitness ya hali ya juu, kwa sababu ni mfumo ambao muda mwingi unakimbia, muda mwingi unacheza kipattern, kwa inatakiwa muda wote wewe na nguvu ya kuweza kukaba na nguvu ya kuweza kushambulia. Kingine, mabeki wa pembeni wanahitaji kuwa na kasi, nguvu na nidhamu. Kwa beki wa pembeni, kwa sababu wanafanya kazi mbili, wanashambulia na kuzuia, ni lazima wawe na kasi, lazima wawe na nguvu ya kutosha, pia lazima wawe na nidhamu ya hali ya juu ili kuweza kuepukana na makosa ya kuacha nafasi nyuma, au wakiacha nafasi basi wawe na uwezo wa kurudi na kuweza kuzuia zile nafasi zisikachukuliwa na timu pinzani. Kwa kasi, nguvu inahitajika. Huu ni udhaifu ambao wapinzani wanaweza kuutumia. Kingine, wanaweza kuwa hatarini kwa mashambulizi ya kushtukiza. Maana yake timu ambayo inatumia 4-3-3 inaweza kuwa hatarini kwa mashambulizi ya kushtukiza. Maana yake kwa lugha nyingine tunasema counter attack. Counter attack ni mashambulizi ya kushtukiza, mashambulizi ambayo sisi tunaotumia 4-3-3 tukiwa tunashambulia, timu pinzani ina mchezaji mmoja au wawili imeweka kama mtego upande wetu. Wakipata tu mpira wanampigia, anakuwa yuko free, anakimbia, anakabwa, anashindikana, anaenda kufunga au anaenda kufanya hatari zaidi kwenye lango letu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ni mfumo ambao udhaifu wake mwingine huo unaacha space sana, space ambazo zitatumiwa kwa counter attack na timu pinzani. Ni vyema kuweza kuzuia space hizo. Kingine, viungo wakati wanaweza kuingiliana. Ni mfumo wenye viungo wengi.
Kama nilivyowaambia mwanzoni, una viungo watatu. Kuna kila kiungo na majukumu yake. Kwa hiyo ikitokea kiungo mmoja kasahau majukumu yake akafanya mwenzake, wanaingiliana na kufanya majukumu yake hayana mtu, ikawa ni udhaifu wa kuweza kutumiwa na timu pinzani. Kwa maana hiyo inahitajika sasa wachezaji kufuata mfumo wa 4-3-3. Inahitaji nini kama video zinavyokuja ninavyoenda kuelezea kila mchezaji. Kwa ni wewe tu, ukitoka video hii nenda video inayofuata ili uweze kwenda in series na kuelewa kila mchezaji ana majukumu gani. Kingine, upungufu wa umoja na nidhamu kunahatarisha mfumo kuwa batili. Ikitokea wachezaji hawana umoja, hasa viungo, ikitokea hawana umoja, hamna nidhamu kwa wachezaji, ni kitu ambacho kitakosti wa timu pinzani kifahamu, inakuwa ni udhaifu na wanaanza kutumia nafasi hiyo kuweza kuwaadhibu. Kwa sababu ikitokea beki, kwa mfano beki wakati wote wawili, namba 4 na namba 5 hawana umoja, itakuwa mmoja akikaba mwingine anamtegea. Ni kitu ambacho kinaweza kikapelekea timu pinzani ikagundua na kuweza kutumia nafasi hiyo kuweza kuadhibu timu yetu sisi tunatumia 4-3-3. Kwa hiyo ni swala la kuwa makini, ni swala la kuzidisha umoja na nidhamu, na hii ni kazi ya kocha kuweza kuwafanya wachezaji wawe na umoja na nidhamu ili kuweza kuepukana na udhaifu unaoweza kujitokeza. Kingine, upungufu wa chaguo au maamuzi katika sanduku la penalti, yani ndani ya box au ndani ya 18. Ni kwamba tunapokuwa tunashambulia sisi wenye 4-3-3, napenda kutumia lugha ya sisi kwa sababu mimi naelezea nikiimagine mimi ni mchezaji au mimi ni shabiki na natamani timu yangu icheze 4-3-3. Kwa hiyo tunapokuwa tunashambulia kwa mfumo wa 4-3-3, tunajaa ndani ya box ya timu pinzani. Tuna washambuliaji watatu kule mbele, tutakuwa tuna viungo watatu wa katikati wanashambulia wote kule mbele. Kwa hiyo wanashambulia wote kule mbele, bado kuna wing backs wanaongezeka. Kuna kuwa hamna chaguo maalum nani apige mpira wa mwisho. Inategemea namba 9 katumika vipi. Tutaenda kuona kazi ya namba 9. Namba 9 kuna majukumu akiwa nayo yeye ndio tutakuwa tunamtafuta, kuna majukumu akiwa nao yeye, kuna kitu anatakiwa afanye ili tuweze kupata magoli. Tutaenda kuona cha kufanya, subscribe tu ili uwe wa kwanza kupata taarifa na kuangalia video zinazofuata. Huu ni udhaifu mwingine ambapo tukishindwa kupata goli kwa tutashambulia sana, mwisho hatuwezi kufanikiwa. Wenzetu wanapiga counter wanafanikiwa. Huu ni udhaifu kama 4-3-3 inatakiwa kuangalia. Kingine, washambuliaji wa pembeni wenye nidhamu wanahitajika. Maana yake wale namba 11 na namba 7 ni wachezaji ambao wanahitaji kuwa na nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu ndio tunaowategemea kuweza kutengeneza assist, ndio tunaowategemea kuweza kuwasaidia fullbacks, beki wa pembeni kuweza kuzuia. Kwa hiyo ikitokea hawana nidhamu, sasa wataonekana kumbe wachezaji hao wanaweza kufanya madhambi au hawakabi, wanategea uwanjani. Timu pinzani inaweza kutumia nafasi hizo na kuweza kutengeneza mashambulizi yao au kuwafanya mabeki wao kuwa huru na tukashindwa kupata goli kabisa. Kwa wachezaji au washambuliaji wa pembeni, wing wale wingers wanatakiwa wawe makini, wawe na nidhamu ya hali ya juu kuweza kushambulia. Asanteni. Hapo nilikuwa naelezea udhaifu wa 4-3-3. Kama nilivyowaambia udhaifu mwingi, mimi nimeandika tu madhaifu machache hapa. Kwa cha kuwashauri ni kwamba hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kupata elimu hii tofauti na kwenye channel yetu ya CoachPoint TZ. Kwa ni vyema ukasubscribe ili uwe wa kwanza na kuweza kuangalia video zinazofuata kwa mpangilio ili uweze kuelewa zaidi mfumo. Ukiangalia video moja kaishia njiani uweze elewa mfumo. Kwa hiyo hapa ni kwamba ninaelezea udhaifu, ni part ya introduction, pia hatujafikia kwa wachezaji. Kipengele kinachofuata tutaenda kukiona ni kipi cha kufanya. Wewe subscribe katika channel yetu ili uweze kupata taarifa kwa wakati. Na kingine next itakuwa upangaji wa mfumo sasa. Maana tushamaliza introduction sasa hivi na deal sasa ndio naingia kwenyewe sasa uwanjani. Naona upangaji wa mfumo, naenda kupanga vipi timu kwa sasa hivi siwezi elezea. Naomba angalia video inayofuata ili uweze kuelewa timu inapangwa vipi, wachezaji wanapangwa vipi, kocha afanye nini ili kuweza kupanga wachezaji, na baada hapo tunaenda kuangalia mchezaji mmoja mmoja majukumu yake ni yapi. Cha kufanya wewe subscribe katika channel yetu ili uweze kupata hizo video. Asanteni sana. Asanteni.